Leo tulikuwa tumekusanyika hapa kwa sababu ya kutoa zawadi kwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri sana kwenye mafunzo yetu ya Kichina. Hapa tuna taasisi ya Kichina ambayo imeanzishwa takriban miaka 4 iliyopita, na mwaka jana tumeweza kuwa na wahitimu wa kwanza ambao ni 12, lakini sasa hivi pia tuna wanafunzi wasiopungua 180. Sisi kama UDOM tumefurahia sana kwa ajili ya hili tendo ambalo limetokea. Sisi kama UDOM tumefarijika sana na hili tukio ambalo kwa mara ya kwanza limefanyika hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kifupi ni kwamba hii program ni muhimu sana. Sisi kama UDOM tumeona umuhimu wa kuianzisha, ndio maana tumeanzisha miaka 4 iliyopita, haikuwepo, na tumeanzisha kwa kuzingatia kwamba kwa sasa tunajua mashirikiano yetu na China na nchi ya China wenzetu yanazidi kukua. Tuna mahusiano ya kihistoria toka miaka ya enzi za uhuru, lakini jinsi ambavyo tunakwenda mbele sasa hivi tuna mahusiano makubwa sana ya kiuchumi na wenzetu wa China. Tunatambua fursa mbalimbali za uwekezaji ambazo wenzetu wa China wamekuwa wanazileta Tanzania. Sasa ili sisi tuweze kukutana na mahitaji ya hayo mabadiliko ya kiuchumi ambayo pia yanaendana na mahusiano yetu ya China, tumeona tuanzishe hii program, na kwa kweli ni program nzuri sana. Wanafunzi wetu wanafanya vizuri. Wale ambao nimesema wamemaliza mwaka jana wote wamepata ajira kwenye makampuni ya Kichina, lakini tunategemea hata hawa ambao wanamaliza sasa hivi au ambao wanaendelea na masomo kwamba future yao bado ni nzuri sana, kwa sababu uchumi sasa hivi wa dunia unaelekea kuwa wa Kichina na hamna namna ambavyo tutaweza kuepuka kujifunza Kichina. Kwa hiyo tumefurahi sana kwamba tumeweza kuwa na hili tukio, na naamini kabisa hili tukio litakuwa ni chachu. Chachu sio kwa wanafunzi wetu tu, lakini pia hata kwa walimu na wadau wengine wa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia nadhani na nchini kwetu, kuhakikisha kwamba na sisi wote tunajifunza Kichina, kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba na mabadiliko ya kiuchumi haya ambayo yanaendana pia na mashirikiano yetu na wenzetu wa China.
UDOM.